Sasa swali la kujiuliza katika maswali ya msingi tu, tunapozungumzia kwamba hii ndiyo maana na hii ndiyo tafsiri ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo tafsiri na ndiyo maana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao watu waliokuwa kabla ya matukio haya hayajaanzishwa walikuwa wakimfurahikia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mmenielewa swali langu? Maana tafsiri leo ukileta, lazima watu wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakiwa Mtume aswaliwe. Mawahabi wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam aswaliwe, hawataki Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwe, hawataki Mtume sallallahu alaihi wasallam aadhimishwe. Suali, kama ikiwa tukubaliana kwamba jambo hili halikuja rasmi ila baada ya karne hizo, hawa watu waliokuwa nyuma ya karne hizo, yani wakina Abu Hanifa, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad na wenzao katika maimamu, wao walikuwa wakimfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi? Si vitabu vyao vipo? Wameandika vitabu, karibu wote wana vitabu wameviandika. Tena Imam Shafi rahimahullah ta'ala kaandika sana, na wanafunzi wake wameandika sana. Hivyo hivyo Imam Malik ameandika kitabu chake Al-Muwatta, lakini wanafunzi wake wameandika, wanafunzi wanafunzi wake wameandika. Al-Imam Abu Hanifa ameandika na wanafunzi wake wameandika, na wanafunzi wanafunzi wake wameandika. Suala la msingi, wao walikuwa wakimfurahikia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani ikifika mfunguo sita wao walikuwa wafanyaje? Maana sisi mshatuweka kwenye fungu fulani kwamba sisi wabaya, hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi ndio mwampenda kwa sababu tu mwafanya maulid, mwampenda sana kwa sababu tu mwafanya maulid. Sasa kama ndio hivi, hawa waliotangulia na wao walikuwa wafanyaje ili kudhihirisha yale mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walikuwa wafanyaje inapofika tarehe kama hiyo, tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita? Tusiende kwamba lakini kwani na ubaki, tusiende huko kwanza, tubaki katika asili. Asili ni kuwa sisi tunafuata mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, shikamaneni nao na uumeni na ziumeni huo mwenendo, hizo sunna ziumeni kwa magego. Mtume swalla salam atuambia maneno haya, kisha atuambia wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini ni yenye kuzuliwa katika mambo yenye kuzuliwa, tahadharini nayo. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, kwa sababu kila lenye kuzuliwa ni bid'a, ni uzushi huo. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi an-nar, na kila upotevu ni motoni. Sasa kama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mwenendo wake hili halikuwepo, wala katika mwenendo wa makhalifa waongofu halikuwepo, bali katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu walio bora zaidi ni wale waliokuwa kwenye karne yangu mimi, kile kizazi na ile generation ya watu walio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale aliotangamana nao wote waliomuona yeye ni wakakutana naye, watu wote wakutana naye, kile kizazi kile ni kizazi bora.
Kisha kizazi kinachowafuatia hao, kizazi kinachofuatia hao, karne inayofuata, kwa sababu karne ina pia na maana ya aljail, kizazi, ile generation ina maana ya ni karne katika maana ya lugha ya Kiarabu. Sio lazima miaka 100, lakini pia kama miaka 100, pengine sio miaka 70, lakini kizazi kile ambacho kilikuwa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kizazi kilichokutana na waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kizazi kilichokutana na waliokutana na waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kizazi cha tatu sasa ni kile kizazi ambacho kimewakuta watu ambao wamewakuta maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vizazi bora. Vyote hivi havikuona umuhimu wa jambo hili mpaka wamekuja hawa mazandiki wakishia wakaja wakalianzisha. Wewe huoni kwamba kuna kigegezi hapo? Yaani hupati kigegezi kwamba yani hawa maimamu tunaosema tuwafuata hawana jambo hili. Wewe madhehebu gani? Ah, ni Shafi bwana. Ni Shafi na Maulid. Ikifika tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita ametufundisha tufanye nini? Wanafunzi wake kina Al-Muzani, kina Al-Buwaiti, kina Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, Rabi' bin Sulaiman Al-Jizi na wengine wanasema nini? Wametufundisha jambo gani? Na waliokuja baada yao. Sasa kuwa jambo hili halitoki kwenye ndani ya madhehebu zetu, wala halikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Suali, je, wao walipokuwa wakifika mwezi kama huo wa mfungo sita wafanyaje? Wafanya kama sisi au wafanya kama nyinyi? Fa ayul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo jambo hili nalizungumza tu kwa ujumla. Jambo hili likawa linakuwa kidogo kidogo, linachukua sura tofauti tofauti. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala akaelezea katika aliyoelezea, kwa sababu wanawachuoni wamekhtalifiana baada ya kuwa mambo haya yametokea, hasa wanawachuoni waliokuja kuanzia karne ya 8 na kuendelea, kwa sababu tayari mambo yashatokea na wao wameyaona na wameiona ile sura iliyokuweko. Kuna waliosema hapana, hili jambo sio sawa, kwa maana ni jambo la uzushi, halipo katika dini. Kuna mmoja katika wanawachuoni anasema, mbona wenzetu wa Kristo wanasherehekea mazazi ya nabii wao Isa na sisi mtume wetu ni mbora zaidi? Yuko katika wanawachuoni, ndio kusoma kauli zao wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni walizungumzia jambo hilo kwamba wenzetu. Kwa hiyo likawa ni suala kuwaiga, hakuna ubaya, kwa sababu hata wenzetu wale wanasherehekea mazazi ya mtume wao. Kwani hilo Mtume swalla salam hakuwa analijua? Hayo mambo yao hayo hayakuwa hayajulikani kwa masahaba na wengineo. Kwa nini wao hawakuweka jambo hili? Kwa hiyo jambo hili kuna baadhi ya wanawachuoni wakawa wanalizungumzia kutokufaa kwake, wengine wakasema hapana, lafaa. Mnanielewa? Wako wanaosema lafaa na wengine wakasema hapana, halifai jambo hili. Lakini sisi siku zote tunapokwenda katika mizani yetu hatuangalii kwamba fulani kasema fulani kitu fulani na fulani kasema fulani, kwa sababu tunasema hivi, alulamau la nastadillu bihim, sio nastadillu lahum. Sisi kwa maulama hatuwafanyi kuwa wao ni dalili, sisi twataka dalili kutoka kwao. Kama hii ni ibada mutlaqa au ibadatu mahdha, tena mutlaqa, kama mkisema hivyo, kama ndivyo hivyo, ilikuwaje muikubali hii muikatai salatu raghaib? Yani tuenda kama hivyo, Imekuwaje hili lakataliwa, hili lakubaliwa? Kwa msingi, kwa ile misingi waliopita nayo ndio misingi tunaitumia sisi katika kukubali au kukataa. Na ndio maana katika kauli za wanawachuoni utaambiwa kwamba kuna kauli hii ndio kauli rajih. Kuna baadhi ya wanawachuoni wamehalalisha baadhi ya vitu ambavyo wengine waviona ni vya haramu, kwamba hii haina neno. Wengine wanasema hapana, haramu. Kinachoangaliwa pale ni dalili, si nani kasema, ameegemea msingi upi wa dalili. Kama msingi wa sawa sawa, خلاص utafuatwa hata kama wakiwa ni wachache. Kama msingi si wa sawa sawa, utaachwa hata kama wakiwa hao ni wengi. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wakasema ni jambo halina neno, lakini kama watu watajiepusha na mambo ya haramu na mambo ya mukhalafat. Nakumbuka katika waliosema hivyo ni Al-Hafidh Ibn Hajar. Yeye anasema wazi kabisa, amali hii haikuwahi kuwepo kwa as-salaf kabisa, ni katika amali zilizozuliwa, lakini hapana ubaya kufanyika kwake kama zitasalimika na mambo ya haramu au mambo ya mukhalafat. Mnaelewa? Kwanza anakubali kwamba ni katika amali ambazo zimezuliwa na hazikuwepo katika zama za as-salaf. Na yeye huwa mara nyingi hupinga sana mambo ambayo hayakuwepo, hawakuyafanya as-salaf. Yeye hupinga sana Al-Hafidh bin Hajar hivyo. Ndio utaratibu wake. Haya leo imekuwaje? Wathibitisha kwamba hii ni bid'a, haikuwepo katika amali ya salaf, alafu wasema kwamba haina ubaya, lakini itakapokuwa imesalimika na mikhalafat. Tayib. Sasa je, haya maulid ambayo yanafanyika katika miji yetu katika sura hii iliyoko leo, mikhalafati hiko au hakuna? Ni jambo muhimu sana kulijua. Nilitaka kuimalizia nukta hii kwa kuisoma ile fatwa ya al-Imam Turtushi rahimahullah ta'ala, alafu tufanye ulinganishi tuwe tumemaliza majlisi yetu. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, kadhalika al-Imam Al-Qurtubi mwenye tafsiri ya Al-Qur'an inaitwa Jami'u Ahkam Al-Qur'an, Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, kwa sababu kuna Al-Qurtubi mwenye Al-Mufhim, huyu ni shekhe wa Al-Qurtubi mwenye tafsiri. Kwa kuna Al-Qurtubi hao Abu Abdullah na Abu Al-Abbas wako wawili. Yule mwenye Al-Mufhim ambaye ni sharh ya Sahih Muslim ni shekhe, na huyu Al-Qurtubi mwenye Jami'u Ahkam Al-Qur'an mwenye tafsiri ya Qur'an, huyu ni mwanafunzi. Kwa ni shekhe na mwanafunzi wake. Sasa mimi namkusudia huyu mwanafunzi ambaye mwenye tafsiri ya Qur'an maarufu, tafsiri ya Al-Qurtubi, tafsiri hiyo sasa. Ndani ya tafsiri yake Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala amemnukuu Al-Imam Al-Turtushi. Ukirejea kwenye tafsiri utayakuta, lakini pia vile vile ukirejea katika kitabu hicho cha Al-Imam Ibn Hajar chaitwa Kafu Raai an Muharramati Al-Lahwi was-Samai, kwenye ukurasa wa 7 kwa chapa nilionayo mimi, aliulizwa kuhusiana na watu waliokusanyika fi makani yaqrauna shay'an min al-Qur'ani thumma yunshidu lahum munshidun shay'an min ash-shi'ri fayarqusun ويطربون بالدف والشبابة هل الحضور معهم حلال أم لا؟ ويطربون بالدف. Anasema aliulizwa kuhusiana na watu ambao wanakusanyika mahali wakawa wanasoma Qur'an, wanasoma kitu katika Qur'an, Kisha anawaimbia wao mwimbaji kitu katika mashairi, wanaimba mashairi yao, kisha wanacheza na wanapiga dufu, wayadribuna bidufu, na wanapiga dufu, washababa na nai, washababa na nai. Umefahamu? Kuna mtu mmoja nasikia alikuwa akinikosoa, anasema washababa pale ameiruka ile, hakuitaja washababa pale kwa sababu maneno yake yote yangeharibika, angesema angesoma ile washababa. Nasikia kuna kijisufi kimoja, kikorafu kimoja, asukatumwa au vipi, lakini nasema ya shababa hapa. Kuna siku moja nilifanya khutba hapa, sasa nataka kusoma ile fatwa ya Turtushi kwa sababu kuna baadhi imetajwa shababa, sehemu nyingine haikutajwa. Si kila mahali imetajwa. Sasa hajui kwa sababu hajui kusoma vitabu. Iko sehemu imetajwa, mfano ukirejea katika tafsiri ya Al-Qurtubi katika baadhi ya chapa ndio hakuna neno shababa. Lakini Ibn Hajar kule katika Kafu Raai ametaja pale. Iko. Sasa anasema hii ni kama jambo la Mayahudi. Ikifika ile sehemu ambayo sasa pana ushahidi wa kumbana, yeye anaziba, anaweka mkono pale. Kuweka yekea mkono ile ashababa pale ili watu wasijue haya ashababa ni nini. Anasema ashababa pale maana yake ni kuimba nyimbo za kuwasifu wanawake. Sasa sisi kwenye maulidi watu tufanya hivi. Kwa hiyo mwanachuoni ile Imamu Turtusi sijui mwenyewe asema hivyo, yani ana wasiwasi kwamba aitwaje. Asema yeye amesema kwamba kama itakuwa jambo hili kuna kuwasifu wanawake, kwani jamani si kuwasifu wanawake? Kama kweli kuna kuwasifu wanawake, basi jambo hili halifai. Kwa hiyo ile fatwa yote ile itaharibika kama hili jambo halipo, itakuwa hainiungi mkono mimi upande wangu mimi, kwa sababu fatwa inasema muulizaji anauliza atakapokuwa watu wamekusanyika mahali wanasoma kitu katika Qur'an, kisha mwimbaji anawaimbia wao sehemu kitu katika shairi, wanacheza, wanapiga dufu na washababa, sasa kwa tafsiri yake, na wanawasifu wanawake kwa tafsiri yake yeye. Je, kuhudhuria pamoja na wao ni halali au haramu? Kwa hiyo shekhe alipotoa fatwa huko mwisho akasema kwamba jambo hili la haramu, kwa sababu kuna kuwasifu wanawake pale. Yeye asema hivi kangani hapo. Sasa haelewi katika lugha ya Kiarabu kwamba neno ashababa maana yake ni, na huyu al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami yeye ametafsiri sasa neno ashababa, akalitafsiri kwa maana ya kwamba ni al-yarau, na al-yara ni al-qasab. Simnaelewa? Al-yara ni nai, yani shabab ni nai, na al-yara ni al-qasab, kile kibomba kile kiwe cha mwanzi au nini, lakini qasab wahidatuhu yaraa. Hata haya pia amesema Ibn Mandhur katika Lisan al-Arab. Sasa tusishughulike sana watu hawa ambao watakiwa kwanza wahakiki maneno waelewe mtu wapinga nini, wathibitisha nini. Alafu sio vizuri walimu wanapokuwa wanataka kuzungumza kitu kama jambo wanahoja nalo, kuwatuma wanafunzi ambao hawajielewi. Zungumza wewe mwenyewe, au mwanafunzi ana uwezo kujibu hoja. Usijifiche nyuma mwanafunzi wako. Sasa huyu imamu alipoulizwa, watu wanakusanyika wanasoma kitu katika Qur'ani, mwimbaji anawaimbia wao sehemu katika mashairi, kisha wanacheza, wanapiga dufu pamoja na firimbi ile nai ashababa, sababu ashababa aliyarau. Je, kuhudhuria pamoja na wao ni halali? Sasa hebu tuulizane kwanza, wanaowafanya mambo haya ni kina nani? Ni walevi kule baa na kwenye vilabu, Ya pombe, huko kwenye fukwe zenye maasi huko, kwamba wao wenyewe wakikusanyika wasoma Qur'ani, wanaimba mashairi, wanapiga dufu, wanacheza. Au hayo tunafanya sisi kwenye misikiti yetu na kwenye mikusanyiko yetu, au ni hawa jamaa zetu asufia? Ni kina nani wanaofanya mambo haya? Masufi ndio wanafanya kazi hii. Sasa hebu sikilizeni jawabu kwa makini kabisa, bila ya upendeleo. Lakini tukiwa tunafikiana kwamba ashababa ni alyaraa, walyaraa alqasab, wahidatuhu alyaraatu, hiyo ndio alyaraa, sawa, ni alyaraa annai. Mtu akawa umetoa wapi? Sasa swali limekuja hivyo kwa Imamu Turtushi, akalinukua Al-Qurtubi. Hawa ni wanawachuoni madhehebu ya Malik. Akalinukua Ibn Hajar, mwanawachuoni katika madhehebu ya Kishafi, Ibn Hajar Al-Makki, anasema faajaba, imamu yule akajibu, madhhabu sadati sufia, katika madhhabu ya mabwana wa masufi, anna hadha batala. Batala inaweza kuwa kwa maana ya uvivu, mtu ambaye hana kazi amejikalia tu ovyo, ambaye ana batala, ana uvivu. Lakini batala pia kwa maana ya ubatili. Kwa madhehebu haya ni madhehebu ya ubatili wa dhalala, na upotevu. Katika baadhi ya vitabu wajahala, na ujinga. Wama lislamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, haukuwa Uislamu isipokuwa kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kulichambua jambo moja moja au baadhi ya mambo akachambua, asema wa amma ar-raqs wat-tawajud, ama kucheza na kuanguka, yani kupandisha midadi, mtu akicheza mpaka akapandisha midadi akaanguka chini. Jambo hili masufi wao huwa wanalo, kwamba sasa amepandwa na mori fulani, anakwenda mpaka anatoka katika ulimwengu wa kawaida. Kuna maneno mengi juu masala ya tawajud. Wengine hufanya tawajud kwa Qur'ani, akisoma Qur'ani ajifanya apandisha, asema hao waongo. Mmoja alikuwa anachoa anasema hao waongo, huyo akakae juu kwenye ukingo kwenye gorofa, alafu isome Qur'ani, akianguka huyo mkweli. Au akae kwenye ukingo wa kisima, huko ndo kwenye kisima, alafu yakae pale isome Qur'ani, akijitupa basi huyo atakuwa ni mkweli kweli, ametawajud. Lakini hao waongo, unaelewa? Sasa asema imamu huku ama huku kucheza na kupandisha midadi, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri, mtu wa mwanzo aliyolizusha jambo hilo, watu wa mwanzo waliozusha ni wale wafuasi wa Samiri. Lamma ittakhadha lahum ijlan, wakati alipowatengenezea wao ndama, jasadan, hali ya kuwa ni kiwiliwili, lahu khuwar, chenye muungurumo wa ng'ombe, kama ng'ombe vile vile. Alipowatengenezea vile, faatau yarkusuna hawlahu wayatawajadun, wakaja hali ya kuwa au wakaja hali ya kuwa wanacheza kando kando yake na wanapandisha midadi, wakawa wanatifuka pale. Yule Samiri alipomtengeneza vizuri yule ijli, alafu akamtega mahali, ikawa upepo ukiingia ile bu kama ng'ombe, jasadan lahu khuwar. Akamwambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndiye Mungu wenu, huyu muabudiwa wenu na ndiye muabudiwa wa Musa. Musa amesahau, tukienda huko wasema mfuata huko, lakini Mungu wenu ni huyu.
Sasa wale watu walipokuwa na ujinga wakaanza kushangilia pale, wakawa wacheza kuwatifuka usiku kucha, wamchezea Mungu. Sasa ilikuwa imbaje? Sio imba Mungu au ilikuwa imba vipi? Sijui. Alhasil kwamba ni watu wajinga kabisa, wakaanza kucheza pale, wanatifuka. Haruna anawakataza, jamani, nyinyi mmefitiniwa tu. Kila anapowaambia wapi hawaelewi. Lakini watu wa mwanzo waliozusha dini na mfumo wa kucheza katika dini ni hawa. Sasa katika lugha ya Kiarabu kuna kitu chaitwa ar-raqs na kuna kitu chaitwa al-la'ib. Ni vitu viwili tofauti. Lakini lugha inaweza ikawa ni aina moja Kiswahili. Sasa kile Kiswahili ndicho chatatiza. Unaweza kuuliza, watoto wako wapi? Wako hapo nyuma wacheza. Sawa. Ukifika pale pengine utakuta watifua matope au udongo, ndio kucheza kwa hiyo kule. Kiswahili tu. Kuna wale watu wenye uraibu mbaya wa kucheza madhumna na drafti, makera, karata. Yuko bwana fulani yuko hapo cheza bao. Mnaelewa? Ukifika kweli utamwona anatafuta kwenda kingi. Acheza ndio. Fulani yuko wapi? Yuko uwanjani bwana kwenye mpira huko, acheza. Na kule kwa pigwa ngoma kuna watu wacheza. Mwingine yuko wapi? Kenda mazoezini kule. Acheza karate kule. Mnanielewa? Sasa hivi inaitwa raksu hapa. Ar-raqs. Sasa mtu kaingia kwenye disco, kwenye wapi acheze. Na yule kwenye mpira, na yule kwenye nani? Ipi inaitwa Kiarabu inaitwa ar-raqs? Ni ipi? Sasa watu waliposhindwa kutofautisha katika mambo haya, walipoambiwa kwamba wale mahbeshi msikitini walikuwa wakicheza, wao walijua kwamba wacheza kama vile kucheza ngoma. Sijui kwa nini wakuchukulia kwamba na sisi kwenye maulidi tutafute udongo, tutengeneze tengeneze, tufinyange na nini, si ndio kucheza? Si huku pia kucheza. Hamjanielewa? Si Kiswahili tu. Maana inapozungumza neno hili na maana ile, wala ndio maana katika wanachuoni anasema Sheikh Abdul Aziz Al-Ankari rahimahullah ta'ala, anasema ma safaqa alqawm wala hum raqasu wama lahum fil ghina'i wal raqs min adabi wa innama alqawm fi khawfin wa fi wajali ma bayna bakin wa wahin wa muntahibi wa fi ad-dayaji sujudun la huju'a lahum wasalat dumu'uhum khawfan min al-ghadab. Kwa hiyo anasema hawa jamaa hawakupiga kofi bwana, wala wao hawakucheza ngoma, kwa maana kwamba ile kucheza sasa mtu atingisha mabega, arusha mikono, akatika viuno, kule ndio kwaitwa kucheza sasa, ndio inaitwa raqs. Lakini watu mathalan wameshika mikuki yao na ngao, waminyana, yani wanaonyesha ushujaa na maandalizi ya kivita. Ule ni mchezo pia unaitwa, lakini haitwi raqsu. Sasa nyinyi mfanya raqsu. Sasa vipi mwasema tukicheza si ajabu bwana, walicheza mahabasha bwana. Wana nyimbo waimba, ni nyimbo ya Kiswahili yaimbwa hiyo pia. Tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha. Kwa hiyo watu wa mwanzo waliozua arraqs, kucheza ngoma, ndio lugha fupi kabisa. Hao ni watu wafuasi wa As-Samiri. Jambo hili likaingia mpaka likaingia kwenye baadhi ya dini, kwenye makanisa huko wapi, watakuwa na gospel yaimbwa nyimbo na kucheza, tifuka tu, wamsifu Mungu wao kwa kuimba na kucheza. Kwenye Uislamu hakuna kabisa, katika Uislamu hakuna jambo hili kwamba kuna ibada hiyo watu watakiwa waifanye, tuingie msikitini sasa, zima taa, Tuchezeni, watu watifuka, tumevua mashati au nini. Hakuna ibada namna hiyo kabisa. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahu bih wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na ilikuwa ni jambo la aibu aibu, na ndio maana Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala alijua na mtu mmoja, hii nishakuyasema maneno haya, akaambiwa kuna watu kule kwetu wana iko katika kitabu Tartibu al-Madarik, anasema kule kwetu kuna watu wanakula sana, kisha anasimama mtu anaimba wanacheza. Akauliza hao ni watoto wadogo? Akasema wana vichaa. Akasema wana vichaa watu. Je, hao ni Waislamu? Akauliza hivyo. Akasema Waislamu. Akacheka Imam Malik rahimahullah. Sema hakuna katika Uislamu kitu kama hivyo, kwamba watu wala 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 kinaweza wacheza, hakuna vitu namna hiyo. Cheza ngoma. Sasa atakuja watoto wadogo, labda sio mkallafuna, watoto wacheza, au ni wazimu, au labda ni Wakristo au Mayahudi. Waislamu hao, sema Waislamu. Sema hakuna katika Uislamu kitu kama hicho. Sasa anaendelea Imamu, anasema hili jambo la kucheza na kupandisha midadi, dinul kufari wa ubadul ijl, wa ubadi al-ijl, ni dini ya makafiri na wale wenye kuabudu ng'ombe ndama. Ndio asili ya jambo hili, katika Uislamu hakuna. Kisha akaelezea majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama namna ilivyokuwa na maswahaba zake, kwamba watu walikuwa wakikaa kwa utulivu. Si msema Mtume aje, mbona mfanya fujo sasa? Alafu Mtume aje ahudhurie mazungumzo, simumpishie aseme. Hamna adabu sasa. Sika amekuja bwana mkubwa mwenyewe sasa, mpe maiki. Haya, hiyo tuliache, sio katika hoja hii hapa. Sasa shekhe anasema hivi, angalia maelezo yake shekhe. Nenda kwenye tafsiri ya Al-Qurtubi, nenda katika Kafu Raai, utakuta ya maneno yamejaa vizuri kabisa. Anasema fayambaghi ala sultani wa nuwabihi an yamna'uhum min al-huduri fi al-masajidi wa ghayriha, kunatakikana kwa mtawala, raisi au mfalme au ni mkuu wa mkoa au waziri mkuu au nani, awazuie kuhudhuria misikitini na sehemu nyingine isiyokuwa misikitini. Hao watu wasikae, wasiingie humo, wasikae hapo wakafanya hayo. Hilo jambo la kwanza, kwanza wazuiwe. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahu, na si halali kwa yule ambaye anamuamini Allah na anaamini siku ya mwisho, haifai na si halali kuhudhuria pamoja na wao. Wala yu'inahum ala batilihim, wala pia haifai kuwasaidia wao pia batili yao. Sasa mwisho anapiga msumari, anamaliza, anasema hadha madhhabu al-Imam ash-Shafi'i wa Maliki wa Abi Hanifata wa Ahmada wa ghayrihim min a'immati al-muslimin. Intaha kalam. Haya ndiyo madhehebu ya al-Imam Shafi'i. Basi sema Shafi'i, basi haya ndio madhehebu ya Imam Shafi'i. Na kweli, kwa sababu fatawa alizozitoa al-Imam Shafi'i kuhusu wapiga ngoma zimenukuliwa. Asema mimi nimetoka kule Iraqi, nimewaacha watu walikuwa wakipiga ngoma kule, nao ni mazanadiqa. At-taghbir ni darbu al-qadib ala al-adim. Mtu anachukua kijitawi cha mti, anachukua tawi anapiga kwenye ngozi chini, katika latifuka vumbi pale, inaitwa taghbir. Sasa mimi niliwaacha watu hao mazanadika hao na fatwa kama hizo. Tunasema haya ndio madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Imam Malik, madhhabu ya Abu Hanifa, madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah ta'ala, bali ndio madhehebu ya wengine katika wanawachuoni wa Kiislamu rahimahumullah ta'ala. Sasa mwenye Kafu Raai pale akasema hivi, fataamalu, basi maneno haya wewe yazingatie, wahfadhhu, na yahifadhi, Fa innahu alhaq wa ghayrahu batil, hakika maneno haya ni maneno ya haki na hakika maneno